Kipindi hewani Amka na Imba Nasi. Bado naendelea kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti kwa Jumatano ya leo, na hapa ninageukia upande wa michezo na burudani, nikilianza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Yes, na habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema umafia kocha Yanga. Haya sasa, anasema umafia kocha Yanga. Aeleza mbinu dhidi ya wapinzani. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Awataja wawili wanaombeba. Okay. Yanga watacheza na Pamba ligi kuu bara saa 3:30 usiku pale KMC Complex. Sawa sawa. Aziz Ki Mobeto kuna kitu. Mwanaspoti limezungumza na Hamisa ambaye alikiri kuwa katika ndoa kuna wakati wanandoa wanaweza dash dash dash. Ni habari nyingine ambayo imepewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanaspoti. Dili 15 moto EPL, kocha Andoni Iraola anatafuta mbadala wa Salah huku nyota wa PSG Bradley Barcola dash dash dash. Habari inaendelea ukurasa wa 20. Man United yaongeza kasi kwa kiungo Arsenal. Manchester United inataka kumsajili Belgi wa kushoto kabla ya muda. Man United watakipiga na Ipswich Agasti 30 Premier League pale Old Trafford. Habari inaendelea ukurasa wa 18. Kocha ampa ujanja striker Simba. Simba watacheza na Coastal saa 1 kamili usiku kesho ligi kuu bara. La Liga leo Jumatano, Real Madrid watacheza na Real Sociedad saa 4 kamili usiku pale Bernabeu. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikipita na ujumbe wake Fadhili Juma anasema habari ya asubuhi Salome. Habari yangu ni njema kabisa Fadhili, habari ya kwako? Mwanahawa anasema wao, japo ni kwa kuchelewa lakini hatimaye nakuona tena dada, kwani nilikumisi kitambo sana ila nilikumisi kitambo ila sana. Mtoto wako yuko wapi? Acha niongee taratibu. Umeiona Yanga? Mwanao nashukuru sana, mtoto yuko poa kabisa. Yanga nimeiona bwana, hongereni. Hongereni, mmeanza vizuri. Shikilieni hapo hapo. John Yohana anasema Salome, hawa wakuu wa nchi wajitathmini kwa makini, maana mwenendo wao sio mzuri. Sawa? Asante sana John kwa ujumbe wako. Na aliokia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Manqoba awatisha wapinzani Yanga. Nipite nayo au niachane nayo? Naomba niipite kwa niaba ya mwana hawa. Kocha mkuu wa Yanga Manqoba amesema nimekuwa na kithembe ghafla. Kocha mkuu wa Yanga Manqoba amesema baada ya mechi 5 au 7 timu hiyo itakutana kwenye kiwango anachokitaka. Yanga juzi iliibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam na kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo kwa kukusanya pointi 9 na mabao 11 ya kufunga. Akizungumza baada ya mchezo huo, Manqoba alisema baada ya mechi 5 au 7 timu hiyo itakuwa kwenye ubora anaotarajia. Tunakaribia kufikia kiwango ninachokitaka, lakini kimwili tunahitaji mechi 5 mpaka 7 kuwa imara kuhimili dakika 90 kwa namna tunaanza mechi, alisema Manqoba. Katika hatua nyingine, Manqoba alisema mshambuliaji Clement Mzize anakaribia kurejea kwenye hali ya ushindani kuitumikia timu hiyo sambamba na Steven Aziz Ki. Mara ya mwisho Mzize kuonekana uwanjani ilikuwa kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS FAR Rabat Morocco Februari mwaka huu. Ni habari ambayo imepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo. Simba yaota nusu fainali ligi ya mabingwa ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Klabu ya Simba imesema malengo yao ni kufikia hatua ya nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Wekundu hao wa Msimbazi wataanza michuano hiyo kwa kuikabili Mighty Wanderers ya Malawi ugenini Septemba 6. Akizungumza Dar es Salaam hivi karibuni, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali alisema malengo yao kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa msimu huu ni kufika hatua ya nusu fainali. Mara ya mwisho Simba kufika hatua hiyo kwenye michuano hiyo ilikuwa mwaka 973. Ulikuwa umezaliwa au bado? Ulikuwa wapi mwaka huo 973? Na safari hii imedhamiria kurejea mafanikio yao hayo, alisema baada ya kukaa chini na kujitathmini walifanya usajili mzuri wanaoamini utawafanya kufika mbali kwenye michuano hiyo mikubwa kuliko yote katika ngazi ya klabu barani Afrika. Tuna imani kubwa kuvuka hatua hii makundi, robo fainali mpaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, alisema Ahmed. Ahmed alisema msimu uliopita timu hiyo ilikuwa na msimu mbovu kwenye mashindano hayo walipoishia hatua ya makundi kwa kuwa na pointi 5. Kwa miaka mingi tangu tuanze kujipambania kimataifa, msimu jana Tumekuwa na anguko baya kweli kweli, tulishindwa kuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali. Ni aibu na fedheha kwa klabu kubwa kama Simba, alisema Ahmed na kuongeza wamedhamiria kurekebisha makosa hayo msimu huu. Ni habari nyingine ambayo imepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo. Namungo ya ng'ara nyumbani, Miss World Tanzania 2026 aomba kura. Habari inaendelea ukurasa wa 21. Shemdoe akoshwa ujenzi barabara Afcon ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania upande wa michezo na burudani. Philip Josephat anasema mambo vipi mrembo? Mambo ni poa kabisa Philip, habari ya kwako? Mwanahawa anasema asante dada, ukielezea Yanga usiongee taratibu maana ni ya uhakika, ila huku nchini kweli sijaelewa shida ni nini mpaka makamu ajiuzulu. Amemalizia kwa kusema da, yaliyotokea yametokea. Yes, na aligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo, habari kubwa inasema Coastal Union yatia hofu mashabiki wake, hali yazidi kuwa mbaya. Kocha Ahmad Ali afunguka sababu za kupoteza mchezo dhidi ya Yanga. Baraza awatoa hofu wanapamba jiji kuhusu Yanga. Kocha Xabi Alonso na Chelsea yake anza vizuri. Dondoo michezoni hapa, Duke Abuya, nina degree ya uchumi JKU. Timu tano za kutazama katika ligi kuu ya England msimu huu. Mambo yamezidi kuwa mazito kwa star wa muziki wa R&B duniani Chris Brown. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Filipo anasema za kwangu njema kabisa. Eric anasema mrembo ujambo, si jambo kabisa. Omi anasema nikajua leo hamna kipindi, kipindi kipo. John anasema mimi naipenda sana Simba Salome, ila kwa usajili wa msimu huu wametupiga viongozi wetu kwa Dumbia. Wanakuambia usichoweza kubadilisha ishi nacho, jifunze namna ya kuishi nacho. John Moshi anasema kumbe mambo ya michezo, kwani michezo na siasa haziendani. Na aligeukia gazeti la Wamachinga upande wa spoti, habari kubwa inasema Muya KMC tarudi ligi kuu, Nindi atajwa kuika Simba, mtaka elimu itolewe kuwa michezo ni ajira, Shalulile awapa kongole mashabiki Yanga, Vieira ajipanga kuipaisha Senegal. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Kama wewe ni mnyonge bwana, gazeti lako ni hilo hapo la Wamachinga. Naligeukia gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa hapa inasema Yanga hii bado, Yanga hii. Yanga wanatamba. Kuna mtu jana akaniambia isije ikawa tu ni maneno alafu unashangaa mambo yanaisha hivyo hivyo hivyo. Lakini kocha wa Yanga anakuambia bado. Yani hapo ndio kwanza kumekucha. Mlandege yatamba kurudisha ubingwa ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Simba kuongoza wanariadha kushiriki mashindano Australia. Da Sports yaweka lengo kupanda ligi kuu. Habari inaendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na aligeukia hapa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema kocha Yanga auma na kupuliza. Kocha wa Yanga Manqoba amemwagia sifa mchezaji Isa Abdallah maarufu Chuga Boy na kusema ni mchezaji mwenye vipaji lukuki lakini mbinafsi awapo uwanjani. Yanga juzi iliibuka na ushindi wa mabao 4-0 mbele ya JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliofanyika uwanja wa KMC Dar es Salaam. Katika mchezo huo mabao ya Yanga yaliwekwa kambani na wachezaji wake Albert Kangwanda dakika ya 28, Ibrahim Bacca dakika ya 34, Chadrack Boka dakika ya 38 na Peter Shalulile dakika ya 63. Akizungumza baada ya mchezo, kocha Manqoba alisema hajafurahishwa na tabia ya uchoyo aliyoionyesha dimbani Chuga Boy. Nanukuu, sijafurahishwa na uchezaji wake kabisa. Alicheza kiuchoyo, anahitaji kuwa serious kama anataka kuinua kiwango chake, alisema kocha huyo alipozungumza na vyombo vya habari mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania bara katika timu yake ya, kati ya timu yake na JKT kumalizika. Kocha huyo alisema Yanga inaendelea kuwa imara na kumuonya Chuga Boy kama hata badili uchezaji wake hatapata nafasi kikosini. Sina muda wa wachezaji wanaocheza kwa ajili yao wenyewe, nataka wachezaji wanaocheza kwa maslahi ya timu, alisema kocha huyo wa Yanga. Alisema Chuga Boy ni kijana mdogo, viongozi wanapaswa kumuunga mkono, kumwezesha kuwa bora maradufu, hapaswi kuwa mbinafsi. Akijinyenyekeza na kucheza kwa ajili ya timu, kiwango chake kitaongezeka, lakini akitaka kucheza kwa kujionesha atajiharibia, alionya kocha huyo ambaye anasifika kwa kutoa kauli zisizo za kona kona. Amenyooka. Katika hatua nyingine, Wakati wapenzi wa soka nchini wakiona Yanga ni moto wa kuotea mbali kwa jinsi inavyogawa dozi uwanjani dhidi ya timu inazokutana nazo tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ilipoanza Agasti 14 mwaka huu, kocha Manqoba alisema bado wachezaji wana kazi kubwa ya kupandisha viwango vyao na kuwa juu zaidi. Vijana wanapambana sana, wanacheza kandanda la kuvutia na timu kwa ujumla ipo vizuri, lakini bado kuna maeneo yanahitaji kufanyiwa kazi. Haya ni furahishi, alisema kocha huyo. Alisema wachezaji hawapaswi kubweteka na kujiona ni matawi ya juu sana. Kocha huyo alisema ili kufikia kiwango cha Yanga kujiamini kwa asilimia kubwa inahitaji kujipima kwa kucheza mechi 5 hadi 7 ili kupata matokeo mazuri. Aliwasifu Chadrack Boka na Maxi Nzengeli kuwa ni wachezaji wazuri na kushangaa ni kwa nini hawako katika timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga ipo kileleni kwa pointi 9 huku JKT Tanzania ikiburuza mkia kwa alama moja iliyopata baada ya kucheza mechi 3. Ni habari ambayo imepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uhuru. TFF yatoa upya elimu FVS, mwamuzi anapotoa kadi kimakosa hutakiwa kufanya marudio ya tukio na kujiridhisha. Habari hii inaendelea ukurasa wa 19. Kumekucha na tamasha la 4 utamaduni ni habari inayoendelea ukurasa wa 17. Msimamo, Yanga ipo kileleni huku ikivuna mabao 11 ligi kuu bara. Martinelli kuuzwa Al Hilal ni habari inayoendelea ukurasa wa 18. Sababu Simba Queens kutolewa CECAFA. Habari hii inaendelea ukurasa wa 17 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Nikipita na ujumbe wake John Yohana anasema hivi, Salome una miaka mingapi? Mbona kama sauti yako kama ya mtoto 2000? Mimi ni mama wa makamo, mimi ni wa 90, mimi sio mtoto wa 2000, mimi sio Gen Z, mimi ni millennial. Omi anasema asante sana Omi, nashukuru sana. Aha. Nashukuru sana Omi. Na aligeukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Manqoba tulistahili mabao mengi zaidi, asema walikuwa na nafasi ya kufanya hivyo, kwa sasa anaelekeza. Habari inaendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Nipashe. Washambuliaji Simba bado ukata wa magoli ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Elias anasema imeandikwa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, na kuomba Salome unapotaja Yanga uwe una dash dash dash. Hiyo nafanya nini Elias? Malizia. Gazeti la Raia Mwema kwa Jumatano ya leo upande wa michezo, habari kubwa inasema FVS yailiza Simba yapigwa kadi nyekundu 3 mechi 3. Teknolojia mpya ya Football Video Support FVS iliyoanzishwa na shirikisho la soka la kimataifa FIFA na kutumika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara imeleta mjadala mkubwa na sintofahamu hususan kwa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Wakati mechi za Ligi Kuu ya NBC zikiendelea, mashabiki wa soka nchini wanashuhudia mambo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Miriam Makeba na utata wimbo na kupenda malaika ni habari inayoendelea ukurasa wa 18 kwenye gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Jackson Mwageni anasema upo vizuri dada katika utangazaji, asante sana Jackson. Jackson is my brother. Okay, na aligeukia hapa gazeti la Mwanahabari ambalo ni gazeti linanihitimishia magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo. Gazeti la Mwanahabari linasema Simba kuelekea Malawi. Mimi niwatakie kila laheri Simba, mkafanye ma wonders kama jina lao wapinzani wenu lilivyo. Natumai mtatupa burudani, mtarudi na ubingwa. Baraka zangu zote ziko nanyi. TFF yajipanga kuleta mapinduzi ya soka ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Senga Cup safari hii usipime. Kocha Baraza Pamba Jiji tutajipanga. Tamasha la utamaduni la Wagumzo ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Na gazeti hili la Mwanahabari linanikamilishia magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo. Sarha anasema dada unatangaza vizuri na kupenda na kupenda zaidi. Salha Hassan, ikiona ujumbe wako. Hassan anasema natamani siku Yanga.